Itabidi na sisi tuandamane na mwenyekiti na diwani pia tuwaburuze huko. Tuwaburuze kwenye maji ili angalau na sisi tuje tusikike, kwa sababu tukiandamana ndo tunasikika.
Kwa sababu barabara zetu kwanza hazina mitaro, mitaro hamna, mitaro ya kupitisha maji. Kwa hiyo maji yanakuwa yanatuama barabarani, kwa hiyo kupita inakuwa ni kazi. Taandamana kwa sababu sehemu zingine wamerekebishiwa kwa sababu waliandamana. Kwa hiyo na sisi tutaandamana, tutarekebishiwa nasi.
Kwa hiyo watu wakiandamana ndio barabara zinatengenezwa. Kwa hiyo na sisi wao viongozi wanataka tuandamane. Aise, Tanzania hii. Pingana naye kwa sababu kuna madimbwi. Juzi wakaleta mawe wakayamwaga pale, barabara yote ilikuwa imejaa madimbwi, yote ni mbovu kabisa. Na huyu anayesema wananchi wanaosema barabara ni mbovu hawana akili, hajaangalia hali halisi. Hatujaona greda. Na hatujui sasa aliyekuja akaweka majabali pale ni nani?
Anasema ndo kazi imeanza kwa kuweka mawe kama vile mawe yale yaliyosimama kule.
Imeanza lini? Haja tudhibitishie hiyo gereda iko wapi, inafanya nini, aje. Maana barabara ni mbovu hii.
Mimi nakaa hapa, maji yanaingia mpaka ndani, ndo kama hivyo, hamna marekebisho. Wanasema wanamwaga vifusi, vifusi hakuna, wanatuletea majabali mwisho, ndo kama hivyo, magari yanasumbua nini. Jamani, tunaomba viongozi mlioko huko juu, tunasikia greda zimenunuliwa, tunaomba basi tuzione angalau hata tutokane na hii kero.
Kwa mimi kama mimi ninachoshauri, ule mfumo wa kusubiri kipindi cha uchaguzi kifike, alafu tuende tukadanganywe kwamba tutawasaidia barabara, tutafanya moja mbili, hicho kiondoke. Sasa hivi lifanyike jambo la ukweli ambao litakuwa sio siasa tena ambazo haziwi rasmi kwa maisha ya jamii.
Mzee wa Boxer, dereva wa hapa Barabara Mpya, dereva wa pikipiki Barabara Mpya. Nafanya kazi lakini kutokana na ugumu wa barabara hii nafanya kazi kwa hali ngumu sana. Nafikiri hata waandishi wa habari mnaiona jinsi ilivyo. Hali ni ngumu ngumu ngumu. Vijana walipanga wafanye maandamano na waende labda kwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, lakini tujaribu kuwazuia ili tuangalie serikali itafanya nini. Wanaiona hii barabara, na barabara inaishi watu wengi kweli kweli, lakini haina muonekano wowote. Na kama hivi mnavyoona, pikipiki zimegeuka zimekuwa boti, gari zimegeuka zimekuwa boti au meli sijui. Meya kwa kweli namshangaa kama anasema magreda na si, labda sehemu nyingine, lakini sio maeneo ya kwa Mrombo. Kwa Mrombo barabara zetu ndio hizi. Sidhani kama haya madudu yapo. Kama yapo labda huko Kimandolu au sehemu nyingine, lakini sio kama wanagombana kwa kweli wanagombana kwa maslahi yao, lakini sio kwa ajili ya wananchi. Kama ingekuwa wanatufikiria sisi wangegombana kutokana na maslahi yetu sisi, lakini hicho wanachogombania mimi sijakijua bado, wanakijua wenyewe. Tunaona tu mizozo kwenye TV na nini na nini au vyombo vya habari, lakini hatujui sababu zake. Wangegombana kutuletea maendeleo, wagombane kama hivyo, lakini sasa hivi hawana sifa yote kwetu.
Kwa majina naitwa Makumbi Kahabi, ni mkazi wa hapa. Hii barabara mwisho wa siku wanajaza kifusi mpaka nyumba zimekuwa fupi. Haya madimbwi watakuja kujaza tena kifusi kingine, nyumba zinazidi kuwa fupi tu, kurundika udongo.
Kero ni nini? Kero
Kero ni barabara, wanarundika kifusi, hawaweki mitaro. Sasa bila mitaro maji yatapita wapi? Unajua Rais Samia anajitahidi kutoa mamilioni ya hela, ni sawa, lakini watendaji wake hawako tayari kuwasaidia wananchi. Hela zinapokuja hazifanyi kitu chochote, mwisho wa siku tunateseka tu. Angalia hii njia, watu wanateseka, njia zimekuwa, barabara imekuwa madimbwi ya kushiba.
Mita mingine au ni nini?
Sasa unajua uongozi tukipenda kuandamana itakuwa nayo sio busara sana. Kwa nini wasifanye kazi bila maandamano? Wajitume. Si wameteuliwa kwa ajili ya wananchi, wajitume. Maandamano kusiwepo na maandamano aina yote. Sijawahi kuona greda hata siku moja. Hela ya serikali kama Samia ametoa, wanamchosha mama watu.
Gharama ya mtambo kwa maana ya greda ni Tanzania shillings bilioni 1,329,270,000, ikiwa ni pamoja na gharama za VAT.
Taratibu za manunuzi ina warranty pengine mwaka moja au miaka miwili, lakini tukitunza mitambo hii inaweza kukaa zaidi ya miaka 10.